Sammy Kioko, for those of you maybe who did not catch the story, alikuwa anadai kaunti ya Machakos 19 million. Kuna kazi pale aliwafanyia embroidery job, akasema kwamba kuanzia last year nimekuwa nikiwadai chapa, lakini mpaka sasa naona giza, hakuna lolote. Biashara yake akasema kwamba I have been forced to close down my business kwa sababu nadaiwa, huku nadai, lakini nimeshindwa to keep afloat. Sasa Machakos County wametokea na wamesema kwamba they are accusing Sammy Kioko of trying to tarnish Governor Wavinya Ndeti's name over claims of unpaid work. Sammy Kioko ametoka akatoa WhatsApp screenshots na documents zote akasema kwamba ndo iko hivi, lakini watu wa Machakos County pia nao wame maintain position yao, wakasema kwamba procurement checks zinaonyesha kwamba hakuna contract or supplier registration as the dispute drew public sympathy. Mungu wangu. Kaunti inasema hakuna kitu kama hiyo, hata tukiangalia records zetu nothing. Sammy Kioko yeye amekaa pale pale, amekaa ngumu, anasema angalia kitu kiko hivi, mi nahitaji hela yangu nilipwe. Sasa unajua the honest truth, which is it's a bit unfair, yeah? Ni kwamba as long as this is literally like wewe unajaribu kuambia mtu kwamba kitu kiko hivi, alafu mtu anasema sisi kwa records zetu hii kitu haiko, then they paint you out to look like you are the madman in the market. Ni kama unafuatilia bidhaa ambazo wewe mwenyewe unajua in your heart of hearts you supplied it, but kule kwao mtu atakwambia maybe hii kitu hata ulikuwa umeingia deal na mtu hapa, na mimi kama gavana I was not even aware of that thing or that tender that you were supplying for. Ama mtu anaweza hata pia akakugeuka aseme sawa, hizi ni WhatsApp messages, who are you chatting with? Uambiwe hata huyo mtu si alifutwa kazi kitambo. Na imagine hiyo pesa ikunywe maji, which is wrong, which is wrong. If Sammy Kioko says, na mpaka ameprovide evidence, akatoa mpaka WhatsApp na madocumentation za kuprove that actually alikuwa amefanya, ameingia kwa tendering nao 19 million, alafu sahii wanamruka. Na hata vile hii kesi inaenda kuchukua ule mkondo wa ataanza kufuatwa. Unajua ile nyuma ya pazia unaambiwa boss ndio, it's either you shape up or you shape out. Mambo ya kuharibia gavana jina hatutaki, na magavana wafanyagi ile kazi yao wenyewe. It's usually kuna mtu wake wa mkono ambaye a trusted person. Vile hii mambo inaenda kidogo kidogo, mtamsikia tu Sammy Kioko amenyamaza. Hata hizo story akiulizwa anasema ah, wacha tu, because sahi like I think my life is more important than that 19 million. It's okay, I will pick myself up from the ground na niende. Na MC Jaffe jana aliwaambia ukitaka kupata blood pressure ama ulcers or any other lifestyle related disease, we ingiana tu story ati sijui inaenda kusupply tenders sijui kwa ma county governments. It's hectic. It's hectic. But on this, in the court of public opinion, I think watu wengi sana bado tuko side ya Kioko, na tunasema if this money can be paid to Sammy Kioko, the better, as opposed to hizi sarakasi za kwanza sijui kusema kwamba hatujaona, tumefuatilia, hakukuwa na contract, hakukuwa na hivi, hakukuwa na hivi, na mtu alifanya kazi. Jamani, mlipeni hela yake. Sammy Kioko as we speak is a very sad man. Jamaa nafikiri as a side hustle ama as his main hustle alikuwa na biashara ya kushona, akaingia tenda na watu wa county government.
Ndio. Yes. Ndio.
Sasa sijui kama ile ilikuwa ni tenda yake binafsi na wa county ama ilikuwa ni tenda ameamua kumng'arisha mama la mama
Mama gavana mwenyewe, mama kama mama.
Wavinya Ndeti.
Ndeti.
So it's not that clear. However, hapa tu juzi Sammy Kioko alienda kalala, alikesha, alipiga mkesha pale nje
Ndio. Kabisa kwenye, yes, ofisi za gavana.
ofisi za gavana akisema I need to be paid.
The White House ya Machakos. I want my money.
Mimi ni fulusi tu ndiye inanilaza hapa.
Ndio, sina shida kabisa na text watu ambie niunganishe na gavana, wamenyamaza.
No, I don't know if this is because aliingia kwenye tendering with the wrong person, ama ni hali za biashara, ama ni vile ambavyo maybe tuseme Ni mambo yote yamechangika, because by the time mtu anatoka unaenda kulala nje kwa ofisi ya gavana
Ndio. Ndio. 'Cause unajua that is since last year, ujue kwa hiyo payment.
akifuatilia tu.
Akifuatilia hizo payments tangu last year.
Oh, ui, guy. Yo. Sasa it means hiyo ndo gavana ndo hiyo, that was his lender of the last resort.
Can I tell you one thing?
Tell me. Tell me, Mukwano.
It is not only Kioko who is crying foul kwa county government. The only kama una blood pressure ama ingia, kama una blood pressure ingia county government, utarudi kiwa na blood pressure.
Ingia. Guy.
Ufanye tu tender na county government, useme kwamba we are procuring this nini nini nini.
But why is it like that?
We
You see, tabia mbaya.
I mean it's bad.
Tabia mbaya.
It's bad.
Because hata mtu, imagine hata mtu, because I saw some people wana reason, anasema kwani Kioko was that the only money alikuwa anategemea? Ni hata kama that is not the only money, it is still his money.
Hata kama yes ni haki yake ndio na alideliver, yes ni hela yake.
Bado ni hela yake. Au ni wale watu mtu anakukopesha, alafu unaanza kudai, alafu anakula.
Wala una
Sasa 5 so tu.
kwani mimi peke yangu unanidai? Si hata unadai watu wengine
Si uende utafute 5 so ndo kitu inafanya mpaka unalala hapa nje ya ofisi yangu.
juu ya 5. No, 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 but it's my money.
Jamani, hiyo ni tabia mbaya.
It is bad, by the way.
Mlipeni hela yake. The guy delivered.
Lipa tu kijana. The young man is struggling.
Mulikuwa mmekubaliana kwamba leta kitu fulani tunakulipa.
Once you deliver, ndo hii LPO. Once you deliver, peleka procurement, procurement wapeleke pale kwa finance, finance now walipe hela.
Do you know there's a gentleman in Mombasa, jamaa alikuwa mpaka alipata wendo wazimu kabisa.
Yes.
Kipindi kile kina Joho wako bado in office.
Wako yes.
Joho akasema mimi hata habari ya hii nini sina.
Hii tenda hii sijui
Sasa sijui, yani hiyo process inakuwaga frustrated wapi?
wapi inakuamia wapi, breakdown na breakia wapi.
I don't know.
Kuna mtu Nandi ameenda kupiga nduru kwa ofisi za county government kwa sababu alifika akasema, wacha nikwambie, hata nguo nitatoa hapa, because you know umeenda bank umechukua loan, sasa wewe una fund hiyo tender sawa sawa on behalf of the county government.
Amefika mwisho. You're financing it because itarudi.
Sasa itarudi, unasema kwamba naenda bank nichukue 15 million from bank. Bank nao wanachukua LPO na kuambia it's okay, tutakufinance.
Jesus. Tutakufinance.
Wanakufinance, unatengeneza, engineer anakuja anaweka tika na stamp, anasema it's approved kwamba huyu jamaa amefanya kazi.
Kai.
Sasa wache ifike procurement, iko na wazae vitambi tu iko hivi, anasema kucha next week. Kwanza wanakaanga hivi na nekta, wanashika nekta hivi, hiyo payment yako ya kampuni gani? What was your company? Unamwambia it's Mkamburi na Chafe Construction. Anakuambia oh. Tunangoja nini haijaenda kwa nini? Nani mtu ya finance akuja yake kitole. Hapo anakaa tu hivi, haona haraka. 5 years later. Ni nini nakufanya usipige nduru kwa ofisi za county?
Hapo utakuwa wazimu.
Halafu sasa county, halafu sasa serikali nyingine, gavana mwingine achaguliwe, atafute watu wake.
Anaingia. Hela yako hulipwi.
Unafuatilia payment zako za 25 million.
Umekunywa maji.
Ni nini itakufanya usipige nduru?
Nini itafanya usipate pressure?
Ni nini hiyo?
Utapata.
Unasema nitawaachia longi hapa. Hata acha kubwa nitawacha hapa.